Naam, katika habari kuu ambazo zimetufikia moja kwa moja hapa mezani, tunaanza na kule nchini Vatican. Vatican tunapata taarifa ya Papa anaugua goti na nyonga. Huyo ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelazimika kufuta ratiba ya kazi zake kwa mara ya pili ndani ya muda usiozidi wiki moja kutokana na kupatwa na maumivu ya goti ya mara kwa mara. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi yake iliyo katika makao makuu ya kanisa Katoliki mjini Vatican, Papa Francis amevunja shughuli zake zote ikiwa ni pamoja na kushiriki kwenye mkutano wa baraza la makardinali. Baba Mtakatifu mwenye umri wa miaka 85 pia anasumbuliwa na maumivu ya nyonga yanayomfanya adhoofike. Hata hivyo, anatarajiwa kufanya ziara yake katika nchi kadhaa baadaye mwaka huu, ikiwa ni pamoja na nchi za Afrika ambazo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudani Kusini. Ni taarifa kutoka kule Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelazimika kufuta ratiba zake zote kwa mara ya pili ndani ya muda usiozidi wiki moja kutokana na kupatwa na maumivu ya goti ya mara kwa mara. Arusha. Naye Steven azikwa. Leo umezikwa mwili wa Steven Jim ambaye alikuwa mlinzi wa moja ya nyumba iliyopo Kisongo mkoani Arusha, na kisha mwili wake kukutwa kwenye nyumba ya mfanyabiashara wa madini Pendaeli Molel. Mke wa marehemu Joyce Danisila amezungumza na kusema mume wake amemwachia watoto watano na amemwachia pia akiwa na ujauzito. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Msenjo amekiri kukamatwa kwa watu kadhaa akiwemo mfanyabiashara huyo wa madini kwa mahojiano zaidi, huku upelelezi ukiwa bado unaendelea. Ni taarifa kutoka kule Arusha. Mwili wa Stephen Jim ambaye alikuwa mlinzi wa moja ya nyumba iliyopo Kisongo mkoani Arusha, na kisha mwili wake kukutwa kwenye nyumba ya mfanyabiashara wa madini Pendaeli Molel wazikwa hii leo. Naye Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa wafiwa kutokana na vifo vya watu 9 waliofariki kwa ajali ya gari mkoani Njombe. Akitoa salamu hizo za rambirambi hizo kwa niaba ya rais katika ibada ya kuaga miili hiyo katika kanisa la Mtakatifu Joseph Jimbo Katoliki la Njombe RC wa Njombe, Waziri Kindamba amewasihi waombolezaji kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu. Nichukue nafasi hii kutoa salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye naye ameguswa sana na msiba huu. Watu hao waliofariki ni miongoni mwa vijana kutoka Umoja wa Vijana Kanisa Katoliki la Njombe, yani Uvikanjo, na walifariki kwa ajali ya gari Aprili tarehe 24 mwaka 2022 katika eneo la Igima Kibaoni walipokuwa wakitoka kutembelea kituo cha kulea watoto yatima kilichopo Iburima wilayani Njombe. Hivyo SSH atoa pole kwa vifo 9 kule Njombe. Naye Rais Samia Suluhu Hassan leo hii ametoa msamaha kwa wafungwa 3826 ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masuani, ambapo amesema msamaha huo unaenda sambamba na masharti, ikiwa ni pamoja na wafungwa wote kupunguziwa robo ya vifungo vyao baada ya punguzo la kawaida la moja ya tatu linalotolewa chini ya kifungu cha 48 ibara ya kwanza cha sheria ya magereza. Miongoni mwa wafungwa walioachiliwa ni pamoja na waliohukumiwa adhabu ya kifo ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 30 na kuendelea, na pia wafungwa wanaotumikia kifungo cha maisha gerezani ambapo wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea.
Pia wanaotumikia adhabu ya makosa ya kujaribu kuua ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 na kuendelea. Wengine ni wanaotumikia adhabu kwa makosa ya usafirishaji na madawa ya kulevya ambao wamekaa magerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea, na wanaotumikia adhabu kwa makosa ya utekaji au wizi wa watoto ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 na kuendelea. Pia wanaotumikia adhabu kwa makosa ya wizi au ubadhirifu wa fedha na mali za umma ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Wengine ni wanaotumikia adhabu ya makosa ya matumizi mabaya ya madaraka yao ambayo wamekaa gerezani kuanzia miaka 5 na kuendelea, na wanaotumikia adhabu kwa makosa ya utakatishaji wa fedha ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea, na wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya ukatishaji wa fedha ambazo wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Pia na wafungwa wanaotumikia adhabu ya makosa ya rushwa ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 na kuendelea. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 3826 kwa masharti. Geita. Kufuatia mvua iliyonyesha Aprili tarehe 23 mwaka 2022 mjini Geita iliyoambatana na upepo mkali na kusababisha kuzua paa za kaya 42, mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amefika eneo la Katumaini Mizingamo, mtaa wa Nyamarembo, kata ya Mtakuja, kusikiliza na kutoa pole kwa wananchi waliobomolewa nyumba zao. RC Senyamule ametoa shilingi 50,000 kwa kila kaya kwa familia 9 zilizoathirika zaidi na mvua hiyo, ikiwa ni sehemu ya kujikimu kwa chakula kwa kipindi hiki. Asema leo tumekuja kutoa pole kwa familia zilizoathirika na mvua na zinazoendelea hapa mjini kwetu, na pale na pole hizi zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ameniagiza nisije mikono mitupu niki wakati mnapitia changamoto ya kurudisha makazi yenu, basi msiwaze kuhusu chakula, RC Geita alisema. Na Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA limetangaza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuwashukuru kuwa sikukuu ya Idi al-Fitr itakuwa siku ya Jumatatu Mei tarehe 2 mwaka 2022 au siku ya Jumanne Mei tarehe 3 mwaka 2022 kutegemea kuandamana na mwezi. Sherehe za Idi al-Fitr kwa mwaka huu zitafanyika mkoani Dar es Salaam. Swala ya Idi itaswaliwa msikiti wa Mfalme Mohammed wanne BAKWATA makao makuu Kinondoni kuanzia saa 1:30 asubuhi. Hivyo baraza la Idi litafanyika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 8. Naye mwigizaji star Wema Sepetu amefunguka kuhusu tofauti zao na Elizabeth Michael kwa maarufu kwa jina la Lulu zilizowahi kuwepo hapo awali, na kusema tayari wameshamaliza na sasa wapo tayari kuendelea na kazi zao kupitia Drama Queens, ambayo hajasema ni kitu gani, ila amewaambia mashabiki kuendelea kuvumilia na soon watajua. Wema ameonekana akiwa na Uwoya, Lulu Wolper na Aunty Ezekiel na Kajala wakiwa wameungana pamoja, huku wakiahidi kuleta kitu kizuri kilichopewa jina la Drama Queens. Ilikuwa tu ni kutokuelewana bayana yangu na mwenzangu, lakini kama unavyoona jana tumekaa sawa na tumepatana, maisha yanaendelea na mipango ya kazi ipo mingi tu, so watu wakae mkao wa kula. Kuhusu Lulu, Wema amesema Lulu tuko naye vizuri, halafu mdogo wangu ujue yani yule ni Nikiamua na mshika na mchapa vibao namwambia wewe tulia. Kwa hiyo mkituona tunagombana wala msishadadie, Wema alisema. Naye katibu mkuu mwenezi wa CCM Taifa Shaka Hamdu Shaka akiwa kwenye mkutano wa viongozi Kilimanjaro tarehe 26 hiyo jana amewataka wana CCM kuitekeleza ilani ya chama hicho ili kuwaletea wananchi maendeleo, ambapo amesema hivyo ndiyo namna bora ya kulinda dola na sio kutumia marungu na mapanga. Ni lazima sisi wana CCM tuitekeleze vizuri ilani yetu ya uchaguzi kuwaletea maendeleo wananchi ili kulinda dola tulionayo. Huwezi kulinda dola kwa marungu na mapanga. Huyo ni Shaka, katibu mkuu wa CCM Taifa Shaka Hamdu Shaka akiwa kwenye mkutano wa viongozi Kilimanjaro. Hivyo amewataka wana CCM kuitekeleza ilani ya chama hicho ili kuwaletea wananchi maendeleo, ambayo amesema hiyo ndiyo namna bora ya kulinda dola na sio kutumia marungu na mapanga. Tanga. Polisi mkoani Tanga wanamshikilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 26 kwa ajili ya uchunguzi akituhumiwa kumchezea mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miezi 11 kwa kumpenyezea vidole sehemu zake za siri. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema baba huyo wa kambo anaishi mtaa wa Mikocheni eneo la Amboni jijini Tanga, na kwamba tukio hilo lilitokea Aprili 11 mwaka 2022. Mtoto huyo alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake yule baba, kwa kuwa hiyo ni michezo ameizoea, akampenyezea mtoto kidole sehemu zake za siri na mama alikuja kutoa taarifa polisi. Kamanda Jongo amesema mama mzazi wa mtoto ameeleza kwamba alibaini kuwepo kwa vitendo visivyo vya kawaida kwa mtoto baada ya mtoto kuwa na tabia ya kulia na kutoa harufu mbaya sehemu zake za siri. Baada ya uchunguzi wa daktari imethibitika ni kweli sehemu za siri za mtoto huyo zipo wazi, haijaingiliwa kimwili, lakini sehemu zake za siri zipo wazi. Ina maana yule mtoto alikuwa akichezewa kwa muda mrefu. Naye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amewataka wabunge na madiwani kukataa kupitisha miswada ya sheria yenye kukandamiza haki na kumnyima fursa wananchi wanyonge kujiendeleza kiuchumi. Kinana amesema sasa ni wakati muwafaka wa kulitazama vyema kundi la wajasiriamali wadogo wakiwemo mamalishe na bodaboda ili wawekewe mazingira mazuri ya kunufaika na juhudi zao. Kinana amesema hayo mjini Korogwe ambapo amesema madiwani nyinyi ndiyo mnaosimamia sheria za halmashauri mikoani, sheria hazina uhusiano na wananchi. Kataeni mkiletewa sheria pelekeni kwa wananchi, waulizeni, rahisisheni maisha ya watu, muwasaidie wakuwe. Wabunge, sheria ikija bungeni waambieni serikali kwa sasa hatuipitishi mpaka tukashauriane na wananchi. Marekani. Mwanamke mmoja kutoka jimbo la Tennessee nchini Marekani, huyo ni Sheila Donen mwenye umri wa miaka 58, amekamatwa baada ya kudaiwa kumchoma mumewe kwa kisu hadi kupelekea kifo chake baada ya ugomvi uliotokana na mabishano baada ya mumewe kulalamika kutopenda ladha ya kahawa aliyoandaliwa na mkewe. Polisi walipofika eneo la tukio walimkuta mzee wa miaka 81 akiwa amechomwa kisu mara kadhaa na mkewe ndani ya nyumba yao na alipelekwa hospitali akiwa katika hali mbaya, ingawa alipata nafasi ya kuzungumza na polisi hao na kutoa maelezo yake kuhusu tukio ambalo lilimsababishia majeraha kwamba mkewe ndiye alimchoma kisu. Baada ya ugomvi, mkewe alienda kwenye chumba cha kufulia nguo na kujaribu kunywa bleach, lakini mumewe alifanikiwa kumzuia. Baada ya hapo, mwanamke huyo alichukua kisu na kumchoma mumewe mara kadhaa bila kuacha. Sheila Done alikuwa nyumbani Wakati polisi walipofika, lakini aliwekwa chini ya ulinzi aliporejea, ambapo aliwekwa kizuizini katika jiji la Memphis, Tennessee, ambapo ameshtakiwa kwa mauaji ya daraja la kwanza. Anashikiliwa bila dhamana na kesi yake inasikilizwa tena Aprili tarehe 26 mwaka 2020.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.